Beginning to understand what Africa is all about, the opportunities that are there, the
Mambo vipi mtazamaji? Leo nataka nimuongelee Dangote, tajiri mkubwa zaidi mweusi dunia nzima, na pia mtu ambaye anasemekana anataka kununua timu ya Arsenal, moja ya timu kubwa Uingereza. Nataka niongelee vitu ambavyo vimemsaidia Dangote, baadhi ya vitu ambavyo vimemsaidia kufika hapo alipo, lakini pia vitu vitatu ya jinsi ya kuwa na mikakati mizuri kwa kutumia mifano ya Dangote. Dangote amezaliwa nchini Nigeria na baba yake alifariki alivyokuwa mdogo, kwa hiyo alikuwa analelewa na babu yake. Alivyokuwa shule ya msingi, Dangote alikuwa anapenda biashara, akaanzisha biashara yake ya pipi. Na baadaye kidogo alivyomaliza chuo kikuu ambayo alisoma nchini Misri, alirudi nyumbani Nigeria na babu yake akampa mkopo wa kuanzisha biashara yake mwenyewe. Kwa Dangote akawa anaingiza vitu kutoka nje ya nchi anauza nchini Nigeria. Baadaye akaamua aanzishe kampuni yake mwenyewe, kiwanda chake mwenyewe. Kitu cha kwanza ambacho kimemsaidia Dangote ni kwamba ni mchapakazi sana. Anasema anafanya kazi angalau masaa 18 kila siku, Jumatatu mpaka Ijumaa. Kitu cha pili, Dangote anatii sana sheria. Anasema kwamba yeye hatoi rushwa na pia analipa kodi. Kitu cha tatu kinachomsaidia Dangote ni kwamba haingii kwenye biashara, ni muhimu sana, bila kujua hiyo biashara vizuri. Na ndio maana anasema biashara ya banking aliachana nayo kwa sababu alikuwa hajui vizuri jinsi ya kuendesha benki. Sasa kuna mikakati ambayo pia au vitu ambavyo vinaweza kusaidia kuwa na mikakati mizuri. Kitu cha kwanza, jua mkakati ni nini. Mkakati ni kitendo ambacho kitakusaidia wewe kufikisha malengo yako. Mfano, ukisema tu nataka niwe tajiri, mkakati wangu ni kupata hela nyingi, hiyo inakuwa sio mkakati mzuri. Lakini ukisema nataka niende Morogoro nikanunua mchele, alafu nitakuwa nauza Dar kila Jumatatu mpaka Ijumaa saa fulani na kwa bei fulani, inaonyesha kwamba kuna vitendo ambavyo unataka kufanya ili ufikie malengo yako kuwa tajiri. Kitu cha pili, lazima uwe na vipaumbele na ufanyie kazi vipaumbele vyako. Mfano mdogo, ukiwa unataka kusafiri, huwezi kuchukua kila kitu, lakini unachukua vile vitu ambavyo ni muhimu kusafiria. Hivyo hivyo kwenye maisha yako, ukiwa unataka kutimiza lengo fulani, huwezi kufanya kila kitu, utafanya vile vitu ambavyo ni muhimu kutimiza lile lengo. Kitu cha tatu, lazima uwe mtu ambaye unaona mbali. Kwa mfano, Dangote yeye alikuwa anaagiza vitu toka nje, lakini baadaye akaamua aanzishe kiwanda chake cha sukari, kiwanda chake cha unga, kwa sababu aliona kwamba akianzisha anapata faida kubwa na nchi yake pia inafaidika kiukubwa zaidi, ikiwemo kuongeza hata kazi, ajira kwenye nchi. Kwa hiyo Dangote alianzisha kiwanda cha simenti, akaanzisha pia kiwanda cha unga na kiwanda cha sukari. Asante kwa kuangalia video yangu. Kabla hujaondoka, nimekuwekea vitabu ambavyo nimetumia kujifunza kuhusu mikakati, lakini pia nakuomba uangalie video yangu inayofuata, itakuwa tarehe 24 mwezi wa 4, itakuwa ni siku ya Ijumaa. Asante.